Karibu tuendelee na EATV saa 1, na sasa ni wasaa wa habari za Afrika Mashariki, ambapo tunaarifiwa hofu imetanda katika kaunti ya Kisii nchini Kenya kufuatia mlipuko wa ugonjwa usiojulikana ambao umeathiri zaidi ya wakazi 200. Denis Chisaka kutoka nchini Kenya ana taarifa zaidi.
Ugonjwa huu uligunduliwa takriban wiki 3 zilizopita. Umeenea katika vijiji vitatu huko kaunti ya Kisii. Dalili za ugonjwa huu ni kuendesha damu, homa na maumivu makali ya kichwa, na dalili hizo zimeendelea kwa zaidi ya wiki 2. Familia zimesema dawa walizopewa hospitalini hazipunguzi makali hayo.
Hospitalini nikatibiwa, sijaona change. Tena nikarudi, wakabadilisha madawa, tena sijaona change, tena nikarudi.
Watoto ni wagonjwa, hakuna pesa, hakuna mwingine, hakuna mtoto anasaidia mwingine kwa sababu wote wamelazwa. Ukifika hospitali ile mambo ya SHA hakuna. Sasa tunaomba serikali ione vile itashughulika na sisi hapa.
Zaidi ya watoto 15 ni miongoni mwa watu walioathirika. Wagonjwa kadhaa pia wamelazwa katika hospitali ya Tabaka, hospitali ya Nyatike na zinginezo. Maafisa wa afya wa serikali na mashirika mbalimbali wameshauri walioathirika kutafuta matibabu ya haraka, huku mamlaka zikisubiri matokeo ya maabara kutoka kwa serikali. Katibu katika Wizara ya Afya anaeleza.
We have already sent our officers on the ground. They are working very closely with the Kisii County government to establish from the samples that they are collecting to the extent at which we need to move, and also the kind of medication that probably that needs to be done, and also what else needs to be done.
Wizara pia imesema imeimarisha uchunguzi na kuweka mbinu za kuzuia ugonjwa huo kusambaa. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kuripotiwa visa vya ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti jirani ya Migori huko Kuria Kusini. Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.
Asante Dennis Chisaka kutokea Nairobi nchini Kenya. Tukirejea hapa ni habari za biashara na uchumi.